Give it up for Mr. Lover Lover, Lover Lover, Mr. Lover Lover, my man, Fashion Killer, AZABOI. Yeah, yeah. Fashion Killer. Yeah, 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 yeah.
Yaani pale hiyo style ilikuwa ni kwa chorus. Sasa nimeanza nayo mwanzo. Nikasema ikifika kwa chorus nitacheza nini? Kwa nikasema bora viache nisiwadhalilishe mashabiki zangu. Mambo vipi jamani? Mshangalia ROYAL TOUR. Mnasubiria tena itafsiriwe, si ndio? ROYAL TOUR ishatoka, sawa. Ila tushukuru ile movie imeandaliwa na wazungu. Yaani ingeandaliwa na mbongo, yaani mbongo angesema hii ndo nafasi ya kuitangaza Tanzania kimataifa. Isingeitwa ROYAL TOUR, ingeitwa Serengeti to the world. Au yani wanalazimisha au ya mambo ya Maihudi, unasikia au tuite Pemba is my hood. Yaani wanalazimisha ni mpaka wamfaishe mama tu. Ujue ile movie kwanza watu wangelazimisha director kwamba tuoneshe maisha ya mama akiwa mtoto. Tokea akiwa mtoto, kanaonekana pale katoto. Nikiwa mkubwa natamani nije kuliongoza taifa la Tanzania. Sasa huo ni rahisi kufi. Na mbaya zaidi kale katoto, kila kazi ina changamoto. Kale katoto angeweza ukatafuta kana kufanana na mama yetu. Ila washangaa changamoto lafudhi ya Pemba hakana. Katoto kapo kafanana na Mama Samia ila kana lafudhi ya Kisukuma. Li director linamwambia hamwezi elewa, nimetumia akili kubwa sana. Hii inamaanisha muungano. Msinione mjinga, yani nimeona lafudhi ya Kisukuma hii ni kwa ajili ya kumwenzi aliyemwachia kiti. Director. Director. Na ndo wapo madem sasa, hapo ndo linaelezea vizuri ya dadavua. Yeah. Ile movie kikweli ingekuwa na vitu vingi, yani manyaunyau kibao. Na siwafichi. Pale wangekuwa wanalazimisha hadi baadhi ya dhimu ambazo hazipo. Dhamira. Unasikia mapenzi. Unaona liswala linakimbiza swala la kike pa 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 pa. To be continued. Part 2 sasa anasubiria, je, swala atampandia yule? Haya ni ma director ambayo yalifeli mitihani shuleni akataka tuharibie na movie yetu. Ujue shuleni kuna ile mijitu ilikuwa inaagiza booklet, inaagiza booklet, afu mtihani ukija limefeli unafikiri ilikuwa linaandika nini? Ujue inatoka na nini? Ujue mtihani unavyoshika kwa mara ya kwanza mtihani hivi pa. Swali la kwanza unahama, unasema kuna maswali huko nitanyoosha mwisho. La pili kufika mwisho yanakunyoosha. Unarudi mwanzo. Ndio ule wakati wakuta kwamba swali ni dogo lakini unavyolipamba. Yaani ndio ule muda kwamba nyoka anapambwa mpaka anakuwa kenge. Swali ni la kawaida, unauliza definition tu ya environment. Definition inafahamika, is anything that surrounds us. Hai. Sasa ndo swali unaoliweza ufanyeje? Environment can be defined as anything that surrounds us, which can be trees, houses, churches. Unaona vinakia kuisha. Unataka definition iwe ndefu. Peni, desk, even our teachers around. Yaani ule ndo muda ambao ukuta definition ni cha kawaida tu. Matter is anything that occupies space and has got mass. Simple.
Ila sio ushajua hapa ni pa kutafutia marks. Unaanza. Chair is anything. So can occupy space. So chair is a matter. A bed can occupy a big space than a table. So a bed is a big matter. Kuzitafuta hizo marks hizo. Na kwenye mtihani, katika watu walikuwa wengine wanajiona wana akili sana, ni wale wazee wa kwamba ameusoma mtihani kwa instruction, hayana akili hayo. Kwa instruction anaona pale drawing zitaongeza credit, michoro inaongeza credit. Yeye pale halidili tena na marks, ilitaka zile credit. Yaani kila swali lina force. Wameliambia lichore panzi, linachora hadi miti. Panzi anapoishi. Pembeni linachora na kinyonga, kinyonga anaweza kamla panzi. The best dancer knows the time to go out of the stage. Naondoka.